Leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Anjella, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sawa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na ikaenda kuwatoa watu na naamini atawashika wengine. Lakini na mimi pia tunaendelea kuwatoa na watu wengine tena. Watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri, inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Sasa nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunafaa kukitazama kama Watanzania. Ndio tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. Sio nani namba moja. Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
Lakini jinsi ilivyotokea tu mpaka mkaenda njia tofauti, mnadhani mngeweza kuitengeneza kwa pengine kwa ukimya zaidi kuliko kurushiana maneno?
Ukiangalia kiukweli mimi sikuwahi kurusha maneno, sikuwahi kufanya hivyo vitu, lakini najua kiubaya, kwa bahati mbaya niseme, Watanzania wanamuziki wengi wanaamini kupata trend au kufanikiwa zaidi au pengine uonekane au jambo lako liende, lazima umtukane Diamond, lazima uvunje heshima. Na kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha kwa sababu kwa nini tuishi vizuri alafu baadaye tuishie katika, yani kwa mfano kama mimi wewe umenikirimu vizuri, kwa nini baadaye niishie kutukana? So mimi nafikiri nitoe rai kwa wasanii wote, sio tu wa Wasafi, hata wa nje wa Wasafi. Sisi wasanii wa Tanzania tuna kazi kubwa sana ya kupromote na kukuza sanaa yetu. Tuepuke sana kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Tuepuke kupondana, tuepuke kurudishana nyuma. Tushikane mkono, tusapotiane ili muziki wetu ukue, ili rais wetu awe na furaha. Tunapokuwa tunakorozana hata rais mwenyewe anachukia. Tunapokuwa tunagongana, yani serikali inakuwa sasa inashindwa hata kutusaidia. Unajua hivyo. So mimi ni rai yangu na naomba sana, na kesho na kesho kutwa pia leo